Kwenye maisha kila mtu ana ndoto, lakini kinachofanya wengine wanafanikiwa wengine hawafanikiwi ni tumezidiana vipaumbele. Ujue kipi cha muhimu, kipi cha ziada. Ikitokea bado Tanzania leo sukari imeisha, utaona watu wanavyohangaika. Sukari imepanda bei, utaona watu wanavyolalamika kwa serikali, lalamika kuagiza Kenya, nchi jirani, Uganda, wote wanatafuta sukari, lakini wengine kutafuta chumvi. Tunasema tumezidiana vipaumbele. Sawa, tunatafuta, naenda mbali umbali mrefu sana kutafuta chumvi. Sawa, hiyo amekwambia sijui inaishaishiwa moyo, sijui figo, ila hawakwambii chochote kuhusu sukari ambayo unakula kila siku. Sawa, yeah, that's it. Tunasema chumvi natural remedy, okay, master of healing, lakini huyu anasingiziwa kwa kila kitu. Yaani ujiulize mara mwisho lini umekula chumvi ya kuzidi. Sawa. Ila wanakwambia ukipata pressure chumvi, ukipata nini chumvi, ukipata nini chumvi, nyama nyekundu. Lakini unasahau kila siku asubuhi chai ya maziwa na mkate, mchana ugali, usiku wali. Mtindo wako wa maisha unakula hivyo mara tatu. Na ukienda hospitali wanakwambia ni chumvi. Wakati asilimia 90 ya unachokula kila siku unakula sukari. Kila mtu na maamuzi yake, kila mtu na choice yake. Alisemea Babu Zembwela, uzuri wa Tanzania tunakubaliana kutokubaliana bila kuzuliana. Umekuwa mnene kwa sababu ya kula, unataka kitu ule ili upunguze unene. Meza Ozempic, detoxing, slim tea. Sawa? Usahau kunachotumia kina side effect.